J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Yes, niko na mzee wa mashuka kama kawaida hapa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Wiki iliyopita alibashiri mabao mawili ya Maxi Mpia Nzengeli, goli la kwanza na goli la mwisho. Ndio kitu ambacho kimetokea na tumeona akiwa wiki hii ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ubashiri wake. Habari za mchana bwana.
Bwana, safi kabisa.
Shwari kabisa mzee wa mashuka.
Salama salama.
Bwana, ume break the internet huko mtaani. Yaani watu mzee wa mashuka, mzee wa mashuka. Kwanza unajisikiaje kwenye hilo?
Mimi najisikia furaha sana. Najisikia furaha tena mwenye yani mwenye afya, yani furaha sana yani kupita kawaida. Kwa sababu sikutegemea kama mambo yatakuwa hivi.
Sawa sawa.
Ila nitafute mzee wa mashuka ndio jina langu nalotumia kwenye mitandao.
Sawa sawa. Mzee wa mashuka umekuwa na bahati sana. Tuanze tu kwa Madiba, zali limeangukia kwako. Juzi umebashiri magoli ya Maxi Mpia Nzengeli, zali limeangukia kwako. Unaweza kusema wewe una nyota yako sasa hivi katika mashabiki wa Yanga?
Naweza kukuta nina nyota. Yaani ni nyota ambayo kwamba imewaka. Ukiona hivyo nyota imewaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na maana kwamba kitu kimoja cha msingi ni kumwomba Mungu kuendelea kuwa hai basi.
Sawa sawa. Vipi simu sasa zinaita, maana comment tukiona kwenye mitandao ya kijamii baada ya clip yako kusambaa, kila mtu anataka mzee wa mashuka, hebu ni tabirie kitu fulani. Mzee wa mashuka, mahusiano yangu yako vizuri, unayaonaje? Mzee wa mashuka, mwambie na hiki na hiki na hiki, yani washakuchukulia tayari wewe ni mganga. Kuna simu unazipokea indirect?
Kuna baadhi ya simu nimezipokea hasa kutoka kwa viongozi wakubwa kutoka Dodoma. Kutoka kwa wabunge, wafanyakazi wa serikali ile wanaonijua, lakini wakiwa wananipa pongezi kwa kitu nilichokifanya, kwamba je, ilikuwa ni vipi, walikuwa wananieleza sema kwamba hapana, Mwenyezi Mungu tu amenijalia, kasema fanya kitu kama hiki hapa, na nikafanya na kikaenda.
Sawa sawa. Watu wanakuita mganga, wewe una comment ipi kwenye hilo?
Siwezi nikakataa kwa sababu mimi natokea kwenye asili ya uganga. Mimi kusema kweli natokea kwenye asili ya uganga kwa sababu Sumbawanga ndo asili ya uganga. Mimi natokea kwenye asili ya uganga Sumbawanga.
Sawa sawa. Kwa hiyo sio mbaya mtu akakwambia bwana mzee wa mashuka kumbe ni mganga yule.
Sio mbaya akisema mganga sawa, akisema sijui vipi family life, kwa sababu ukitokea kwenye familia ya waganga, yani hata wewe mwenyewe utakuwa mganga hata kama utuuna tunguli. Kwa sababu unaweza ukafanya kitu watu wakasema mganga, kumbe sio uganga.
Sawa sawa. Nini ulikiona kwa Maxi Mpia Nzengeli ambayo wiki iliyopita kwenye mchezo wa klabu bingwa ilikuwa ni siku yake, ukasema Max anaanza kushinda lakini pia ndo anamaliza ushindi na kile kitu kikatokea. Nini ulikiona?
Kwa sababu yeye ndo alikuwa yuko kwenye, yeye alikuwa yuko kwenye nyota. Yaani yeye ndo alikuwa na nyota ya mchezo ule. Ilikuwa ni siku yake na ilikuwa ndo siku ya nyota yake. Kwa hiyo na siku nyingine, siku akiwa mchezaji ana nyota, ndo atafanya kitu kama kile ambacho kwamba Max alikifanya.
Sawa sawa. Kwa kumbe inaendana vitu hivi inaendana na nyota ya siku.
Vinaendana na nyota kwa sababu yani uende tu direct kusema kwamba itakuwa hivi na hivi. Hivi inaendana na nyota. Yaani ukishaona kwamba kuna mchezaji ana nyota, anaweza kufanya, unajua kabisa kwamba huyu ndio leo ndo kaibeba nyota, atafanya 1 2 3 1 2 3.
Sawa sawa.
Ila watu wamekuja kunani kuona kwamba sasa wakusema huyu mtu imekuwaje kataja goli 5 alafu akataja goli la kwanza na la mwisho, inakuwaje? Lazima akuite mganga.
Yeah.
Lazima akuite mganga kwa staili hiyo.
Sasa unazungumzia masuala ya nyota hivyo, si ndio masuala yenyewe huko kwa waganga?
Nyota kila mmoja amezaliwa nayo. Ujue kila mmoja na nyota yake. Kwa hiyo alafu na nyota zinabadilika. Ushaelewa? Nyota ya leo sio nyota ya kesho. Wala sio nyota uliokuwa nao jana. Ndio maana kwamba unakuta leo umepata, kesho umekosa. Kwa hiyo ina maana nyota yako kwamba siku hiyo haijawaka. Ila ukiona kwamba sasa umepata, yani ukutegemea kama utapata riziki nzuri, ukaona umepata riziki nzuri, ndio Mwenyezi Mungu kawasha nyota yako ukapata riziki nzuri.
Sawa sawa. Sasa leo mchezo na JKT Tanzania. Mchezo uliopita wa NBC mlicheza na Kinondoni, wanaitwa KMC. Unaona leo mwendelezo wa goli 5 mzee wa mashuka. Tumeona 5-5 zimekuwa zimeanza kama kusambaa hivi.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Yaani kwanza kuna kitu kinaitwa bahati. Ushaelewa? Yanga ina bahati. Yanga ina bahati kwa sababu gani? Kwanza ina watu. Ushaelewa? Yanga ina watu. Ujue kisha kuwa mwananchi tayari unakuwa na bahati katika nchi hii.
Kwa hizo goli 5 zitaendelea na zitazidi. Yaani kwenye hizo goli 5 zitazidi. Ila mtu wa tarehe 5 mwezi wa 11 huo anaweza kama hajapata hizo basi anaweza akapata kwenye 3 au yani tunaweza kumpiga 4 au 3.
Unamzungumzia El Merrikh hapa?
Tarehe 5 mwezi wa 11. Huyo hapo tayari ashatoka tayari. Almeleki huyo, Almeleki kashatoka.
Nishajua nani unamzungumzia mzee wa Mashuka.
Almeleki kashatoka tayari.
Kashatoka.
Kashatoka mpaka dakika hii, na ndio maana mpaka dakika ana haha. Niwapeleke wapi hawa Yanga? Niwapeleke wapi hawa Yanga? Ana haha huko aliko. Kwa hiyo cha msingi ni kitu kimoja tu, yani Almeleki kashatoka. Yani hiyo tulipigia mstari. Yani kama mimi ningekuwa kafu, yani ningesema kabisa Yanga kashaingia makundi.
Sasa. Hao JKT leo unawaambiaje JKT leo? Wameingia kwenye mziki wa Dar es Salaam Young Africans, mziki wa Gamondi.
Yani hapa watakachokipata wataenda kuhadisia na huko kambini. Ila mimi nawaomba kitu kimoja tu, yani watakachokipata hapa wasisahau Lindo. Kwa sababu sije wakapigwa nyingi afu wakasahau Lindo. Kwa sababu sasa hivi naona kasa kichwa kinaanza kupata moto. Kichwa changu kinaanza kupata moto. Watakachokipata wasije wakasahau Lindo, watulinde vizuri, si nchi ya amani. Wasisahau kukaa mipakani. Tukaingiliwa na majambazi, hapana. Wakae sasa kichwa kishaanza kupata moto, watakula nyingi.
Ni nyingi leo.
Watakula nyingi.
Sasa mzee wa Mashuka akasema sisi hatuna la kupinga. Leo tunamuona nani leo? Nani anaingia wavuni leo? Max leo anaingia tena?
Max kwanza sina uhakika kama atacheza leo Max. Yaani Max sidhani kama atacheza kwa sababu nikiangalia yani inategemeana, ila sijajua kama atacheza leo. Sioni dalili ya kuwa uwanjani. Naona kama Pacome ndo anaweza kaanza leo.
Okay. Unaiona nyota ya Skudu Makudubela kufanya vizuri kwenye msimu huu kuwa ndani ya Yanga?
Yaani mchezaji yote aliyosajiliwa Yanga, yani aliyepokelewa na wananchi, yani nyota yake iko juu kuliko soka kawaida. Na ndio maana kwamba kitu kimoja tunamwongelea Hafizi. Hafizi sasa hivi katika mechi mbili ana goli hizi mbili. Sasa leo yani wasije wakashangaa mtu anaondoka na mpira. Yani kama akianza toka kipindi cha kwanza, wasishangae mtu akaondoka na mpira. Yani leo hii akianza Hafizi, wasishangae kuondoka na mpira.
Okay. Konkoni leo ananyamazisha watu.
Yani leo atawanyamazisha watu akianza, lakini ila asipoanza atafunga goli lake moja. Asipoanza atafunga goli lake moja kiingia.
Sasa mzee Mashuka. Ongea na mashabiki wa Yanga wa Tanzania wanaokutazama, ukiwa wiki hii ndio wiki ambayo umetrendi sana mzee Mashuka. Una nini pengine ungependa kuwaambia ambacho kipo moyoni mwako kutokana na yote ambayo yametokea?
Kwanza mimi kitu kimoja kwanza niwaombe wananchi, wana Yanga, tuisupport timu yetu. Kwa wale ambao hawajalipia kadi walipie kadi zao, tuweze tuendelee kuwa juu, kwa sababu jue wewe mwananchi, mwanachama ndio umeibeba timu. Yaani mwanachama ndio umeibeba timu. Kwa hiyo tuendelee kulipia kadi zetu ili timu yetu iendelee kuwa imara. Tusirudi kule tulikokuwa. Naomba wanachama waliokata kadi na ambao hawajakata kadi wafanye utaratibu wa kwenda CRDB, NMB wakakate kadi zao za wanachama.
Na lolote la mwisho la kuambia kuhusu wewe, watu mbalimbali ambao wameshaanza kukutafuta sasa hivi, unawaambia nini?
Atakayeamua kunitafuta nitafute mimi, atakuja ataniona. Atakayeamua kunitafuta anitafuta, hata sijali. Mimi nipo. Mimi nipo, japokuwa kwamba kuna mmoja anasema mimi wa Magomeni, hapana. Mimi niko Ukonga.
Sasa. Asante sana mzee wa Mashuka.
Amina, amina.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.